Until I find out who killed him.
Moja ya series za hivi karibuni ambazo kama hujazitazama basi mahakama ya bobevu wa tamthilia za runinga wanaweza kufungulia kesi ya kwa nini umechelewa ni hii series ya Gangs of London. Bonge moja series, na naamini viko vitu vingi sana tayari ameshavisikia kuhusiana na hii series, lakini leo nitaka nikupatie hichi ambacho naamini kabisa hujawahi kukisikia ama kukifahamu kuhusiana na hii series ya Gangs of London. Of course ni kuhusu Mtanzania ambaye amecheza humu ndani kwenye hii series, na hajacheza tu ila amecheza kama mmoja wa wahusika wakuu kabisa ndani ya Gangs of London. Tayari unaweza ukamuhisi ni nani kati ya wale black mule ndani. Anyways, ni huyu baba ambaye ameigiza kama Eddie Duman ambaye amecheza kama long time partner wa Finn Wallace. Huyu mwamba Eddie Duman ni Mtanzania kabisa, yani sio ule wa kuungaunga. Na leo nitakupatia story yake vizuri. Lakini sio tu ameigiza kwenye Gangs of London, na amecheza kwenye series nyingi ikiwemo pia The Games of Thrones. Na mule ameigiza kama Tharathul Thaan. Kwa watu ambao wamecheki hii series watakuwa wamemuona vizuri sana huyu mwamba. Jina lake kamili anaitwa Lucian Gabriel Wina Msamati na amezaliwa tarehe 5 ya mwezi Machi mwaka 1976 nchini Uingereza. Lakini kama ambavyo nimekuambia kwamba huyu mwamba asili yake ni ya Utanzania, alafu sio ya kuungaunga. So baba yake na mama yake wote wawili ni Watanzania pure 100%. Wazazi wake yani mama na baba Gabriel Msamati walikuwa ni wahudumu wa afya. So shughuli yao hii ilikuwa inawafanya wawili kuwa wanahamahama, na hiki ndio chanzo cha wao kutoka Tanzania hadi kujikuta wako London, Uingereza, ambako huko sasa ndo walipata mtoto wa kiume na jina wakamuita Lucian, ambaye ndo huyu tumemtazama kwenye Gangs of London. Haikupita muda sana familia hii pia ikarudi tena Tanzania kikazi, ambako Lucian tayari akawa ameshafika ule umri wa yeye kuanza shule, na wazazi wao wakamwandikisha shule mtoto wao darasa la kwanza kwenye shule ya msingi Olympio Primary School ambayo iko Dar es Salaam. Kabla hajamaliza shule ya msingi tayari pia wazazi wake wakawa wamepata kazi Harare, Zimbabwe. Ikabidi tena wahame, na Lucian pia akamalizie elimu yake yote ya msingi Zimbabwe, lakini sekondari pia alisomea kule, lakini pia 97 alihitimu kabisa shahada yake ya kwanza ya sanaa chuo kikuu cha Harare, Zimbabwe. Lakini kabla ya kuhitimu chuo tayari jamaa alishaanza safari yake ya uigizaji na alishaungana na washikaji wake wawili watatu wakaanzisha kitu ambacho alikipatia jina Over the Edge Theater, na ikawa ni kitu kikubwa sana, ama jukwaa kubwa sana la sanaa ya uigizaji nchini Zimbabwe. So baada ya kuhitimu masomo yake, jamaa akabidi asafiri kutoka Harare mpaka Uingereza, kwa sababu tayari wazazi wake Uingereza wanakufahamu, na yeye pia alishawahi kukaa kikazi wakati wazazi wake wanafanya shughuli pale. So wakati uko Uingereza ndo tobo lake pia akalipatia pale, ikabidi kabisa mwamba achukue uraia wa Uingereza full, na akiwa pale akashiriki movie nyingi sana kama The Knock, Spooks, Tenemil Stars, Ashes to Ashes, Doctor Who, The Game of Thrones, na hatimaye akapata shavu kwenye The Gangs of London ambayo inamfanya tumjue kama Eddie Duman. Lakini pia huyu jamaa ameweka rekodi ya kuwa Mwafrika wa kwanza kupewa uhusika wa Lego kwenye The Royal Shakespeare. Si kitu cha kawaida. So wazee wangu, tusiishi kinyonge, tujue kwamba tuna mwamba anatuwakilisha uhaibuni, and of course anaitwa Lucian Gabriel Wina Msamati. Endelea kusubscribe, kulike na kucomment kwenye ukurasa wetu huu wa Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Lakini pia umekuwa una like, una comment na tayari umesha subscribe kupitia akaunti yetu ya YouTube kama Fahamu Media. Mimi naitwa Rahul Panga Panga Junior.